President is trying as much as possible to balance these things so that all these projects ambaye zilikuwa zimeanza tusitafutie pesa siweze kuendelea. Kwa hivyo naomba watu wetu mkuwe na subra na hii maneno yote itakuwa sawa. Wiki ijayo nitarudi hapa Lessos Technical Institute kwa mambo ya graduation. Unataka nikuje? Najua watu ya Nandi mlinipigia kura mkipigia rais. Sasa mimi niko na deni yenu ya kumfanyia kazi. So nikija hapa mimi niko kazini, kwa sababu watu wakikupigia kura wakikupenda lazima pia uwafanyie nini? Kazi. Hata hiyo nilikuja hapa kujenga makanisa, si mimi narudisha mkono pia? Kwani utapewa kura tu utoke uende? Sasa lazima nikikaa narudi hapa Nandi. Mungetaka nikurudi hapa Nandi? I will come. I will come hapo next Friday ndio tusaidiane na watoto wetu na mambo zingine tutaendelea pamoja na tutaendelea kuja hapa Nandi. Tunawapenda, tunawaheshimu, tunawatii na tutakuwa pamoja tukiendelea mbele. Sasa ningetaka nipate hii risala ya rais wetu, amenituma, hangeweza kufika, kazi imemlemea, iko mingi, anajaribu kupanga panga hapa hapa hapa, na tumuombee Mungu aendelee kumsaidia apate hekima, apate ujasiri, ndio hii kazi ya Kenya yetu isimame vizuri. Na tulikubali wale walikuja tusaidiane. Let everybody come. Hii kazi ni mingi. Hii Kenya ni yetu. We are okay. Let everybody come. Achangie pahali ataweza. Kila mtu alete ujuzi wake. Wale wamekuja kutoka ODM wakuje walete akili zao, tuongeze na ile yetu, tutafute average, Kenya isonge mbele. Si ndio? Hakuna shida. Sababu sasa mahali hii Kenya imefika inataka kila mtu achangie so that nobody is blaming the other. You know? Najua wengine walikuwa nafikiria ati mimi naweza pinga. Mimi nipinge nini? Mimi nasema hii Kenya ni yetu na tunataka ifaulu. President kwa maarifa yake, kwa ujuzi wake na uongozi wake akaona wacha tulete hawa tusaidiane na hawa. Nikamwambia rais wakuje. Tuketi tupange. Mbadi yako pale National Treasury tusaidiane. Opiyo Wandayi yako pale mambo ya stima tusaidiane. Joho yako pale mambo ya blue economy tusaidiane. Oparanya akuje mambo ya kahawa, mambo ya Hustler Fund tusaidiane. Kila mtu achangie so that we all succeed together. And if there is a blame, we also share the. Si itakuwa namna hiyo? Yeah, so tusaidiane. So wakuje, hata wale wako nje bado kuja, they are welcome. Wakuje tufanye pamoja. Vile tulisema tu mtu asiketi pahali mwingine ameke. Si hiyo tu. So unajua hata kwa nyumba ukiingia huwezi kalia ile kiti imekaliwa. Unatafuta ile na ukikuta zote zimekaliwa si unasimama? Inakuwa namna hiyo. Bora hakuna mtu anaketi pahali mwingine ameketi, there is no problem. Ama wewe Sudi, wewe ukisikia utaamuka yako mwingine aketi, unaamuka anaketi. Lakini mimi siamuki, mimi nimeketi. Ama mnataka niamuke? Basi mmesema niketi. Kila mtu tufanye, there is no problem. Provided kila mtu alete suluhisho, alete maarifa, tusaidiane, Kenya yetu iende mbele. Condolence message from His Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya Defence Forces,